Hivyo ndo unanifanyianga eh?
Si ndio? Sasa kama mimi ndo napendwa, eh?
Hivyo hebu toa hii panty. Ndio, toa hii panty. Toa panty.
Achana achana na
Toa maji inamaanisha nini wewe?
Ngoja.
Nitaua mtu. Nitaua.
Ngoja.
shika mkebe yako.
Yaani hadi unabaiwa smartphone mimi nikitumia tulituli wewe.
Tulia.
Si pole.
Rafiki yangu na unanifanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Ah, tulia, tulia.
Surely wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Tulia.
Niache.
Raf.
Mapema.
Ni ako na shida?
Nini kiasi, ako na shida kiasi.
Lucy.
Sita
Stana akakuja kwetu.
alikuja kwenu?
Mm.
Bwana Kelusi.
Eh.
Eh. Then
Alikam kwetu, akaniongelesha, akaniambia nirudi kwa nyumba, yeye hapendi Lucy. Lakini sasa mimi niko na ile ugumu juu Lucy ni beshte yangu, lakini akainsist. Akaniambia nirudi tu kwa nyumba, yeye hataki Lucy kabisa. Amemchoka.
Yani hello guys, ni Raf hapa, tuko ndani ya Thee Raf Show. Manze, thank you so much guys for the support. Mna share video zetu na naona mna like pia na subscription pia inaongezeka. Tunashukuru sana kwa hiyo support na tunaelekea mbao, ngiri mbao, yani 20K subscribers then to aim to 50. So guys, hapa hivi niko na mgeni na si mgeni vile mlikuwa mmeshamuona hapo awali. Kulikuwa na test yao tulifanya na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Lucy. So she's funny, anaitwa Funny. Na kuli happen, kulikuwa na vile anacheza na bwanake Lucy. Na Lucy alikuwa best yake. Lucy alikuwa anamwacha kwa nyumba amsaidie na mambo za nyumba tu. Lakini last time vile tuliwaacha hakuelewana na Lucy. So nimemuita, nimemtafuta niweze kujua wanaendelea aje, kama mambo walishatengeneza ama bado kuna matatizo. Na kama kuna matatizo tujue kama tutaweza solve. Kama tutaweza solve basi wahusishe tu watu wao, familia tu iweze kutengeneza. Funny, mambo uko fresh?
Poa. Eh.
Imekuwa long time.
Mm.
Unaendelea aje lakini?
Niko poa. Mm.
So urafiki wako na Lucy imefika wapi?
Bado tuko sawa vile. Mm.
Bado hamjaelewana?
Mm.
So ile siku niliwacha hapa hivi, kwani mlienda aje juu Lucy niliacha kama Lucy amejam na wewe, hataki kusikiza mambo yako. Sasa sijui Lucy alirudi nyumbani kwake ama wewe pia ukaenda kwenu ama kulienda aje?
Eh, kila mtu anaenda njia zake. Mimi nilirudi kwetu, yeye akaenda kwake.
Yeye alienda kwake.
Mm.
So after hapo what nini ilikuwa inaendelea kati yenu sasa?
Stana akakuja kwetu.
Alikuja kwenu Bwana Kelusi?
Mm. Eh.
Then
Alikam kwetu, akaniongelesha, akaniambia nirudi kwa nyumba, yeye hapendi Lucy. Lakini sasa mimi niko na ile ugumu juu Lucy ni beshte yangu, lakini akainsist. Akaniambia nirudi tu kwa nyumba, yeye hataki Lucy kabisa. Amemchoka.
Yani Stano bwana Kelusi alikuja kwenu.
Eh.
But kwenu mlisema ni same, kwa same same building.
Eh, tuko tu the same building.
So vile alikuja kwenu, kwani wazazi wako hawakuwa?
Mama alikuwa na hadi akamwambia kila kitu.
Ah, oh, Stano akaambia mamako.
Mm.
So mamako aliamua, alisema aje?
Ye akasema sasa yeye najua kitu atafanya, mimi ni choose ama huyo Stano. So Stano sasa akaamua tuende naye tu move in na yeye. Sasa mimi sikuwa na otherwise juu yeye ni msee mpole anafanya kile, mimi tu nikamwacha ni move in.
Oh, sasa wewe ukaamua tu kutoka kwenu ukaenda kwa Stano.
Mm. Eh.
Stano ako tu pale pale kwa ile ile nyumba ama amehama?
Ako tu pale tu.
Ako tu pale.
Mm.
Na vile Stano alikuja, kwani hukupata Lucy kama alikuwa kwake?
So after kutoka kwetu tukaingia kwake tukapata Lucy. Eh. So Lucy kuulizia Stano akamwambia hataki drama mingi, yetu hapa vitu zake aende, hamtaki kabisa. Eh.
You mean alifukuza huyo Lucy?
Eh, na akampakia in fact na akamwekea bag nje akamwambia aende.
Akatupia Lucy bag nje. So you were just looking at your friend akitupwa nje.
Mm.
Nilisikia vibaya, lakini sasa mimi ningefanya nini? Juu mimi nimwambia mimi ndio napendwa. So mimi ikabidi tu ni yes, nilisikia vibaya Lucy kuenda kuachana bwanake juu yangu. Lakini tena side nyingine tena bado ilikuwa tu sawa.
So tuseme wewe ulikuwa 50-50.
Nilikuwa chwani chwani.
But unapenda
Natetea Lucy kwa ndoa yake na bado najitetea juu mimi bado mimi napenda Stano.
So unapendea Stano nini? Unapenda Stano nini?
Ni msee caring. Ni msee mwenye ukimwambia una hii, hata kwambia sina, atafanya juu chini, akutafutie, anitafutie anipe. Si kama ule the previous ule mwenye nilikuwa naye. Huyu ako committed.
Okay. So ulikuwa na boyfriend mlikosana naye lakini kitambo.
Kitambo.
So ukaona hapa hivi umepata mtu anakukea.
Mtu mwenye ananijali nikaona
Ukaamua tu unyang'anye Lucy.
sikumnyang'anya, ni Stano ndio mpenzi.
Msichana mpendi. Sasa unaona Stano mpendi, Stano amekupenda. Amekupenda wewe. Lakini ilikuwaje mpaka Stano akupende? Ilikuwaje mpaka Stano? Juu lazima kuwe na something ulifanya ndio Stano akupende. Stano hawezi kuwa anaacha bibi yake na mwenye ameshaoa hadi wako na pete, alafu tena akujie wewe. Ni kitu gani hiyo Stano alikuwa anapenda kwako?
Unajua Raf, kwa ndoa kuna ile kitu yenye kama upikie bwanako unaachia msichana mwingine ampikie, obvious atapenda huyo msichana. Kama kufua ni mimi, hizo kazi za nyumba ni mimi, so obvious aliona mimi niko better than huyu bibi yake.
Oh. So kila kitu wewe ndio ulikuwa unaachia ufanye.
Kila kitu mimi.
Kwani ulikuwa umeandikwa kazi?
Hapa si nilikuwa tu mimi naokolea rafiki yangu, lakini mimi sikujua itafika hapa penye ilifika.
Wakati Lucy alikuwa anaenda kazi za usiku, hiyo ndio wakati ulikuwa umeanza kukatia bwana wenyewe ama what happened? Wewe ndio ulianza kukatia bwana wenyewe hiyo wakati ya Lucy alianza kwenda job usiku?
Hiyo time yenyewe alianza kwenda job ndo bwanake ndo alianza kuni notice.
Oh, hiyo wakati sasa.
Ndo alianza kuni notice.
Kwani hapo before hakuwa anaenda kazi usiku Lucy?
Alikuwa anaenda lakini tu kwa ile friendly sana bwanake.
Oh.
Juu alikuwa kama maybe amempikia, lakini si hizo, si kupika, kama ni kuchemsha chakula maybe mimi naweza enda kuchemsha kama ameacha amepika. Sasa hapo ndio alianza kuni notice.
Okay. So vile alianza kukunotice, sawa, ndio amekunotice uko kwa nyumba yake. Vitu gani yenye lazima kuwe na something yenye ulikuwa unafanya yenye bwanake anakuwa interested kwako. Maybe ulikuwa unamshow your nakedness ama ulikuwa unavaa kiusexy ndio upite mbele yake wakati Lucy hayuko. Tunawajua nyi wanawake. Tunajua vile mkitaka mtu akupende kuna vitu unafanya fanya napita mbele ya msee. Ulikuwa unafanya hivyo ama yeye tu alikuja tu peke yake?
Maybe tuseme nikifua, maybe kama wanaume wa mwanaume tu, maybe kama nafua kama nimeinama maybe. Akipita nione.
Oh, so wakati unafua ulikuwa unafua na vitu ndogo ndogo.
Si mpaka tu si ndio, si maji hizi iende nguo, so si mpaka maybe nijifunge leso ama nivae ka short.
Okay. So since mwachane hapa, since huyo bwana Lucy, okay. Mimi najua kama bwana Lucy, mimi saizi sijui kama ni bwanako juu sijui kama ashakuoa ama bado hajakuoa. So since akutoe kwa nyumba huko kwenu, Lucy hajai kuja, hajai kurudi tena kujaribu kuconvince bwanake warudiane?
Ye ukam, lakini mimi nikimsikia tu najifungia juu sitaki drama zake, juu ni drama queen, kanapenda vita, kako na hasira. So mimi nikimsikia mimi hujilock up.
Kuna nataka kusema umejilock tu kwa nyumba hizo siku zote na saizi yenye nimekuita huko na ile uoga ya kutoka nje.
Nilikuwa nao lakini nikajua kama wewe huko hakuna kitu itaharibika.
So wewe umesema tu hajai kupiga hata simu kuthreaten.
Wewe upiga nao ni tusi.
We, how about bwanake? Bwanake unajua ama bwana ya mtu ni sumu. Unajua hata maybe nia yake hujui, labda atakutumia akuache.
Stano hizi nitumia.
Uko sure?
Niko sure hizi nitumia.
Stano anaweza kutumia akutupe. Juu tunakwambia hivi ni juu nimeona mingi ina happen hivi. Mtu anaacha bibi yake, anaendea maybe rafiki ya bibi yake, akishamtumia tumia anachoka na yeye, anarudi kule kwa bibi yake tena.
Lakini kumbuka tabia bado ina matter. Heshima bado ni poa.
So ukisema tabia ina matter unamaanisha nini?
Msee uangalia tabia za mtu. So ukicompare tabia zangu na za Lucy ziko different.
Kwani Lucy kana tabia gani?
Lucy ni mtu mwenye anapenda kelele, mtu mwenye anapenda vita. Na Stano na hapendi mtu wa violence. Yeye anapenda msee mwenye ametulia. So maybe hiyo bado ndio ilichangia akaamua tu amtoe ndani ya nyumba aende.
Kumaanisha Lucy alikuwa anampigia kelele bwanake. Wewe wakati ulikuwa pale kabla mjuane na bwanake Lucy, ulikuwa unaona wakigombana?
Sometimes yes.
Lucy hakuwa na respect bwanake?
Ai, hapana. Alikuwa juu na boy na hapendangi dem mwenye ako juu yake, si unaelewa? So Lucy alikuanga juu ya Stano.
Stano anafanya kazi. Sasa hapo tutajua aje kama Stano anakudanganya hiyo story. Ah, sawa. Unajua huyo Stano sisi hatujai muona. Hatuwezi mjudge unless tukishamuona tunaweza kusema huyu jamaa ni mbaya ama labda anakuchezea. Lakini kwa hizo siku zote mmekaa na yeye since mtoke hapa mkakutana na Stano, saizi uko kwa nyumba ya Stano. Mshapanga anything na yeye? Mshapanga chochote na yeye yani na huyo Stano?
Hadi tuko kwa process ya sasa kurudi tena home vizuri. Ndio ni sasa wazazi wangu vizuri. Yaani sasa ndio namwambia amenichukua yani ile official.
Official.
Si hii tu yenye nimekaa hapo hivi. Sasa nitakuwa kumchukua vizuri.
Wewe mamako okay, tangu mamako akuona ukienda kwa Stano hiyo siku, haujarudi kwa mamako?
Nafanya tu kupitia maybe nikimsalimia, nikimsaidia 1 2 3 kwa nyumba, narudi huku kwangu.
Madhe alikuwa anajua Lucy?
Alikuwa anamjua.
Madhe hajakuweka tu chini akwambie, ah, Fani unafanya vibaya, usichukue bwanake rafiki yako. Amaka hajakwambia?
Ameniambia lakini sasa si mimi ndio nimependa Stano, si mamangu. So hata yeye itabidi tu amenyamaza na atuangalie tu venye kunaenda. Juu ni mimi ndio nilipenda Stano, si mamangu.
Oh.
So hapo yeye ana say sana.
So ukaamua tu make decision peke yako tu.
Lakini niliona si mbaya, iko tu sawa.
Stano ako sawa. What if Stano akupee mimba afu akuachilie tu hivyo uende? Unajua saizi anakuona uko sawa, una mimba, uko freshi, wewe ni chombo kipya, unaona? Bado anatesa na wewe. Ndio hata mwezi hujaisha tangu mwanze kulala na yeye, mwezi hujaisha. Sasa tuseme sasa amekaa na wewe 2 months. Si atachoka tu na vile chenye amefanyia Lucy ndivyo wewe atakufanyia. Unajua hizi vitu hii dunia inaenda tu round hivyo. Chenye alifanyia Lucy huwezi jua kama wewe pia utafanyiwa. Mwingine tena kuje.
Haiwezi nichoka. Kulingana venye namtreat haiwezi nichoka.
Unamtreat, kwani unamtreat aje?
Kulingana venye nampea haiwezi nichoka. Unajua tena ina depend.
Unampea nini?
Ai.
Unajua kuna kupeana vitu mingi, kuna kupeana chakula, kuna kupeana chai, kuna unampea nini?
Kupeana ya mapenzi ya watu wakubwa haiwezi choka. Hiyo chakula ya watu wakubwa haiwezi choka.
Kwa hivyo unampea vizuri.
Kabisa. Haiwezi choka.
Lakini si hata mimi niko sure vile walipatana na Lucy mara ya kwanza kwanza, Lucy pia alikuwa anampea vizuri.
Sidhani. Juu kama angekuwa anampea vizuri, angeacha Lucy anione mimi. Ange maintain pale.
Uko sure wewe ni wife material kwake?
100 kabisa. I'm sure.
Ni nini ilifanya ukakosana na ule bwana mwingine? Manake labda hata wewe pia uko na tabia yako mwenyewe umejiwekea.
Yeye ndio alikuwa na tabia mbaya.
Huyo bwanako.
Alikuwa ananicheza yeye.
Huyo mwenye ulikuwa naye.
Huyu mwenye nilikuwa na yeye alikuwa ananicheza.
Alikuwa anakucheza. Then omba Mungu pia huku kwingine usicheze, manake unaweza pia cheza tu the same same vile ulichezwa kule. Lakini hapa place huko ndio mimi nakwambia hii kitu tumeshaona, tumeona mingi. Bwana anaendea mwanamke mwingine, anaacha bibi yake. Akishamtumia yule ama akishapata mimba anatoka, anamwachilia. Lakini sasa unajua unafaa pia wewe ukue keen. Huyu bwana amekuchoose wewe over bibi yake, si ndio? Unadhani ni wangapi ako nao kule nje ambao wewe hujui? Juu kama ni hiyo tabia, unaona asha choose wewe badala achoose ni bibi yake mwenye alikuwa washaoana na yeye. Unadhani ni wangapi kule nje yenye yani anaangalia tu, yani anasema tu hii nayo ni mali safi hii. Unajua uko pale kwa nyumba hujui chenye ina happen huko nje.
Najua, lakini kama kungekuwa na mtu angekuwa na
Uko sure hiyo simu yake hata hakuna mwenye anacall ama uko sure unaguzaga hiyo simu yake?
maybe ni watu wa kazi, siwezi
Maybe ni watu wa kazi. Kumaanisha kuna calls unasikianga.
Yes, mimi husikia, lakini sasa unajua tena Simu ya mwanaume tena ukisema ni kuangalia daily utavunjika tu bure roho. Lakini mi venye Stano na treat sidhani kama kuna mtu mwingine nje.
Okay. Udhani kama kuna mtu sawa, mimi natamani Stano tunaweza mpata siku kama gani hivi anakuaga available. Natamani sana kuona wewe Stano. Nikwambie kama hapo umepata mwanaume mwenye kama ako serious na wewe ama anakucheza.
Sato na Sunday.
Ambia aendagi job.
Tuko kwa nyumba tu.
Mnakuwa kwa nyumba. Lakini si unajua sisi hatuwezi kuja huko kwenu kwa nyumba. Sasa unless tutatupea namba yake then tutamcall ama tutakucall ukuje na yeye. Kama uko willing, kama uko willing sawa. Sisi hatutaki kumpea advice oh akuache. No, sisi tunataka tu tujue kama ni kweli atakutumia. Ndio si poa akutumie na ashatumia bibi yake akamtupa, si ndio?
Sipo.
Tunataka tu juu bibi yake anaweza kasirika kula akutafute akufanyie kitu mbaya.
Already unitafuta lakini. Unitafuta.
Ukutafuta. Okay, kama bibi yake ukutafuta, Lucy anakutafutanga. What if tuite Lucy tumwambie niko na fani hapa nataka akuje muongee.
Mi sina shida hapo. Hata baadhi ningependa sana tuongee hata kama tutarudiana kama kitambo, lakini at least ilikuwa alinisamea. Niko at peace pia ako at peace.
Sasa okay, kwa hivyo hauna shida tu hata tukiita huyo Lucy.
Sina shida juu wenyewe mi nataka ile kusameana.
Wewe unataka akusamee.
Hata kama atanisamea ile tu kutoka ndani ya roho yake, lakini at least hata kama ni yeye juu juu tu anionyeshe amenisamea.
Okay. Good. Sasa mimi sina shida, nitamtafuta. Namba yake niko nayo. I will call her. Already tulikuwa tushaongea naye kwamba nataka nataka kumuongelesha, but sikumwambia kwamba wewe nitakuita. So mimi nikasema mwenye atakuja kwanza ni sawa, wacha nitaongea na huyo. Manake tumekaa kabla nikiongea naye sijui juu ya stress alikuwa nazo, akaniambia Raf, tulia. Niache kwanza ni poe poe. Tutaongea, nitakwambia siku yenye nitakuwa available, ni kama basi tuongee. So mimi tuliongea leo asubuhi akasema atakam, unaona? So sijui kama nitamcall. Nitamcall off camera tuone amefika wapi. Then si una haraka vile. Si wewe haja yako nataka at least hata uweze kutoka kwa nyumba utembee tembee juu unaweza tembea tembea kama haujui.
Kumbe ameniwekea spy mahali anipige.
Na sasa tunataka tu at least kama anapenda bwanake mtajua vile mtasolve. Juu yeye obvious tu kama anapenda bwanake itabidi umemwachia bwanake.
Hapo ni ngumu. Maybe basi tukue wawili.
Mko wawili mtadecide akifika kwa kamera. Guys, thank you so much for watching. Tunangoja Lucy. Lucy tulimwongea naye na sasa iko karibu kufika, hajafika bado hapa. So wacha tuweze kumsubiri. So keep subscribing. Usitoke bila kusubscribe. Share our videos also. Tufike 50K subscribe.